La COVID-19, ikisema kuwa virusi hivi bado ni tishio duniani. Beldeen Waliaula, KTN News.
Na kwingineko ni kwamba chama cha ODM kimejitosa katika mjadala kuhusu kashafa ya ufisadi kuhusiana na fedha za korona. ODM imedai kuwa kuna uwezekano kuwa ripoti za ufisadi zilizochipuka hivi majuzi ndani ya taasisi ya usambazaji wa dawa si za kweli, huku ikiwataka Wakenya kusubiri ripoti ya mkaguzi mkuu wa fedha za serikali. ODM ilisema haya katika hafla ya kuwapokea wanachama wapya katika bodi ya uchaguzi na ya nidhamu.
He says the decision of the National Appeals
Is a crucial amendment in order to clarify. You know, the
after the 2015.
Protocol. What is the protocol?
We have restrained ourselves from responding to these allegations because of our desire to comment from an informed position. We gather that the DCI has been called into KEMSA to investigate these matters. We, however, wonder how this can be so before a credible audit by the Auditor General is carried out to ascertain the veracity of some of these claims. Precedent has been set before where the media goes on a sensationalist extravaganza with half-baked information obtained from shadowy sources, ending up creating more problems than solutions. It is important to note that as far as the prices of PPEs and all the COVID-related supplies go, conventional wisdom must hold that such prices were lower before the COVID-19 ravaged the whole world, and that any procurement happening subsequent to that and in the current circumstances has to come at with higher values. It is only an audit that can ascertain the veracity of some of these claims.